Kiasi cha shilingi milioni 5 kwa jumla. Lofty.
Naam, Maringa, pengine kabla ni kuachilie, hii si kesi ya kwanza ya kuchaguliwa kwa magavana nchini Kenya kufuatia uchaguzi wa Agosti 8 mwaka jana, kupelekwa kotini tena baadaye kutoeleweka vyema. Kuna ile ya Garissa, kuna ya Mombasa ya gavana Hassan Joho. Je, unaweza peana taswira gani ya mfumo mzima huu wa kupinga hizi kesi ama uchaguzi huu katika mahakama zetu?
Naam, Lofty, taswira tunayopata hapa tukija kotini ama tukija kusikiza kesi hizi zinazowasilishwa, moja kuna ile mawakili wa waliowasilisha kesi hizi wanasema kuwa mashahidi wao wanapokea jumbe zinazohatarisha maisha yao, na vile vile kesi zinapoendelea waliowasilisha kesi hizi hizi wanasema kuwa hawana nia ya kuendelea nayo, na ni sababu ambazo haziwezi julikana, kwani mawakili wao hawasemi sababu haswa kilichopelekea hawa waliwakilisha kesi hizi kutoa ama kutokuwa na ile nia ya kuendelea. Lakini Lofty, labda ile taswira tutakayopata ama tunaweza linachangia pakubwa ni kama nilivyosema mashahidi kupokea jumbe na kama jana walikawia sana badala ya kurejea kotini, jaji aliporejea tena mawakili wakasema kuwa mashahidi wao wamo bado katika kituo cha polisi. Kwa hivyo hayo mawili ndiyo mambo tunaweza sema kuwa yanachangia ama taswira hii ya kesi za uchaguzi wa magavana kutupiliwa mbali. Lofty.
Asante sana George Maringa kwa njia ya simu akituelezea kuhusiana na michakato hii ya kuchaguliwa kwa magavana kupingwa na kesi vile vile labda kusambaratika zingine kutupi.